Ona kana mawonje makwa nĩkĩo niĩ ndakwambararia, nowe wiki ndĩraga. Ndũtindagĩrĩra maũru ona kana mawonje makwa, nĩkĩo niĩ ndakwambararia, nowe wiki ndĩraga. Ngoro
Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra
ĩrĩa wĩ mũnene, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũthaka mũno mwendwa wakwa,
njata yakwa ya kĩroko,
ta ihũa rĩa Sharon, wĩ riri gũkĩra
goro gũkĩra
thahabu,
gũtirĩ wĩ hinya ta waku, nĩkĩo niĩ ndakwambararia, nowe wiki ndĩraga.
Ngoro
Ngoro yakwa
nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Nĩngũtũũra menyereire
Irĩkanĩro citũ nawe,
nginya rĩrĩa ũkanjĩra tũikaranagie nawe.
Wĩ ihũa rĩa gĩtuamba, nowe mũrũthi
wa Juda, ndakũnengera ngoro yakwa, nowe wiki ndĩraga. Ngoro
Ngoro yakwa
nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa
wĩ mũnene.
Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra tondũ ũrĩa
wĩ mũnene.
Ũmũthĩ ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa
wĩ mũnene.
Baba, ngoro yakwa nĩgũkũinĩra
Ũndũ ũrĩa
wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa
wĩ mũnene.
Mwĩre ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũmũthĩ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro ĩno, ngoro yakwa
Nĩgũkũinĩra
ũndũ ũrĩa
wĩ mũnene. Ngoro yakwa nĩgũkũinĩra ũndũ ũrĩa Mũnene.
wĩ mũnene. Yesu makofi mazuri. Thank you. Mungu awabariki. Thank you. Awatende mema. Salimia mwenzako. Amen. Mwambie karibu katika uwepo wa Bwana. Praise the name of the Lord. Amen.
Salimie tena, umwambie akupeleke lunch tukimaliza ibada. Mwambie kutembeze mahali anajua, hata wewe ujue. Bwana atukuzwe. Yeah, ninashukuru Bwana kwa sababu ya siku hii njema ya leo, na namuinua Bwana kwa sababu ya kutuwezesha kuwa mahali hapa ili tusikie vile Bwana anavyotaka kusema nasi. Amen. Na jambo la kwanza ni ya kwamba ujumbe wa kinabii ushapita unaosema ya kwamba kabla. Praise the name of the Lord. For that, wakati wowote Mungu akishazungumza, usiwahi beba mizigo tena. We beba neno, wachana na mizigo. Tembea na hilo neno ya kwamba kabla. Praise the name of the Lord. Hata ukisikia kwamba wanataka kukuvuta kazi, we usijali. We tembea na neno. Kabla hawajafanya hivyo, Mungu atakuwa ametenda muujiza. Praise the name of the Lord. Na ninataka niuendeleze huo ujumbe kidogo ama kwa ufupi, halafu niachilie madhabahu kwa mambo machache, na halafu ninaamini ya kwamba tutazidi kubarikiwa. Twende katika kitabu cha Luka 7 kuanzia mstari wake wa 11. Luka 7 mstari wake kuanzia mstari wa 12. Sorry, sio 11, ni 12. Luka 7 mstari wake wa 12. Tukiendelea hivyo, neno la Bwana linaongea kuhusu mama hapa ambaye aliachwa na mume wake. Biblia inasema kwamba na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje na mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wengi mjini walikuwa pamoja naye. Aha. Bwana alipomwona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Tuendelee. Akakaribia akaliguza jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, na kuambia inuka. Yule maiti akainuka akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Praise the name of the Lord. Na hayo ndiyo maneno yatakayosemwa. Sema amen. Maana neno la nabii litafanya kazi siku ya leo katika maisha yako. Sema amina. Pe Yesu makofi mazuri. Nitayanena maneno haya machache ya kwamba mama huyu Mungu alikuwa amembariki na mzee, na wakabarikiwa tu na mtoto mmoja tu. Alafu baada ya kubarikiwa na mtoto mmoja, Biblia inasema ya kwamba mumewe akafa, akamuacha akiwa mama mjane. Mama wakati aliachwa alilia sana, kwa sababu labda angelipenda wawe na watoto wawili ama watatu, lakini haikuwezekana. Walipopata mtoto wa kwanza, na hakuwa mtoto ambaye ana miaka mingi sana, mzee akafa akamuacha yule mtoto. Praise the name of the Lord. Mama akajitia nguvu kwa sababu hajaachwa tu peke yake, lakini ameachiwa mtoto. Kwa hivyo akawa strong kwa sababu mtoto ameachwa, na akasema, Mungu ni asante, licha ya kuwa mume wangu ameondoka, naweza nikakushukuru ya kwamba umenifanya niachiwe mtoto. Kwa hivyo nikimwangalia huyo mtoto nitakuwa ninaiona mbegu ya mume wangu na nitakuwa ninashukuru jina lako. Praise the name of the Lord. Mutumia akĩanjia gwĩcokanĩrĩria ngoro yake. Mama akaanza kukusanya moyo wake ambao ulikuwa umetawanyika kwa sababu ya kifo cha mumewe, lakini aliukusanya akiangalia huyo mtoto, anasema ya kwamba my God, I know ya kwamba kuna hope kwa sababu huyo mtoto wangu labda ndiye utakayetumia anifanyie vile ambavyo mume wangu angenifanyia. Kwa hivyo mama akainua imani yake sana na akajua ya kwamba yote yatawezekana. Lakini neno linasema wakiendaenda kidogo, imani ya yule mama ikagongwa. Praise the name of the Lord. Maana mama aliyeweka imani kwa mtoto, Bible inasema ya kwamba mtoto akafa.
Na alipokufa, imani ya yule mama, hata kama alikuwa ameikusanya, sasa imani ikawa haiko tena. Kaanza kujiuliza maswali, kwa nini Mungu anaweza akaniulia mume wangu na auwe mtoto wangu? Kwa nini Mungu anaweza akanitendea hili na hili? Praise the name of the Lord. Mama akawa na maswali mengi sana ndani ya moyo wake. Ile imani ambayo ilikuwa juu tena ikagongwa, ikarudi chini tena. Praise the name of the Lord. Vile mama alikuwa na maono makubwa, maono yake yakagongwa, yakarudi chini kabisa. Vile mama alikuwa anaona ya kwamba kesho yangu inaweza kuwa nzuri, akaona there is no tomorrow tena, kwa maana niliyekuwa nimeweka imani kwake ameshaondoka. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba wakaomboleza, wakaomboleza. Walipomaliza maombolezo, walipomaliza kuomboleza, ikafika siku ya mazishi. Wote wakabeba yule mtoto wakimwelekeza kwenye kaburi, wanaenda kuzika. Mama analia, nao watu wale wanapenda mama wanalia, wanaenda wakilia wote pamoja. Lakini Biblia inasema ya kwamba kabla hawajafika kwenye kaburi wakakutana na Jesus. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kikundi cha Yesu Kristo pamoja na mitume wakakutana na kikundi cha watu wengine wanalia. Praise the name of the Lord. Na kikundi cha Yesu Kristo kilikuwa kimefurahia, maana Yesu tayari alikuwa ameutenda muujiza mkubwa sana. Ukiangalia katika Luka 1 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11, kuna muujiza hapo Yesu alikuwa ameutenda wa mtu ambaye alikuwa mgonjwa sana karibu kufa. Lakini yule mwenye yule mtu tajiri wake akasema ya kwamba tuma neno tu moja, sema neno tu moja, yaani mtumishi wangu atapona. Yesu akalituma neno, yule mtumishi Biblia inasema ya kwamba akapona kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo hizi ni grupu mbili zimekutana. Grupu ambayo iko na testimony ya kwamba kuna miracle imefanywa kubwa sana na wanashukuru. Lakini wamekutana grupu nyingine inalia kwa sababu mtu wao ameshakufa na wanaenda kumzika. Wakati walikutana na Jesus, Bible inasema Yesu akaambia yule mama, usilie tena. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ukishasikia Mungu amesema usilie, jua ya kwamba kile kilikuwa kinakufanya ulie atakishughulikia. Praise the name of the Lord. Hata mimi nakwambia siku ya leo usilie. Hilo jambo linakusumbua atalishughulikia. Praise the name of the Lord. Sasa wakati ambao alimwambia usilie, Bible inasema ya kwamba akaligusa jeneza. Wakati aliligusa, wale walikuwa wamelibeba wakaliweka chini. Wakati waliliweka chini, akaambia yule kijana, kijana, nakwambia amka. Bible inasema kijana akaamka. Praise the name of the Lord. Wakati kijana aliamka akaanza kuongea, Yesu akamchukua akampatia mama yake. Praise the name of the Lord. Neno langu siku ya leo ama alilolituma nalo Bwana kwako liko hapa, ya kwamba watu wanaweza wakakusaidia kulia na wasiondoe shida zako. Praise the name of the Lord. Watu wanaweza wakakuonea huruma na wasiweze kukusaidia, lakini huruma za Yesu Kristo ni huruma na kukutoa kwenye lile shimo. Naomba hizo huruma zikufikie siku ya leo. Ngai arokuiguĩra tha mũthenya wa ũmũthĩ, maana huruma za Mungu hazitakuacha kwenye machozi. Jambo la kwanza atakwambia usilie. Praise the name of the Lord. Usiogope. Praise the name of the Lord. Haya, mama wakati ambao imani yake ilisabaratika, Mungu alikuwa tu anamuona. Wakati imani yake ilienda chini, Yesu alikuwa anamuona. Alipoangalia akajua kwamba ameachwa na mume, na huyu ni mwana wa pekee. Alikuwa na mwana mtoto mmoja tu, na tena kifo kimemgonga. Yesu akasema no, haiwezekani. Praise the name of the Lord.
Kuna mambo Mungu hatakubali yafanyike katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Umeumia sana, kuna mambo yameumiza moyo wako. Mungu atazuilia uumie tena. Salimia mwenzako, mwambie hautaumia tena. Mwambie Mungu ni wa huruma. Praise the name of the Lord. Mwambie Jehova anaona kule umetoka na yale umepitia. Ambia mwenzako hutaumia tena. Praise the name of the Lord. Leo nimetumwa na ujumbe nikuambie hautaumia tena. Mama aliumia kwa sababu ya mzee. Mungu akasema hataumia kwa sababu ya mtoto. Hapana, nikiwa Mungu wake nimekataa. Wale wanafikiria utaumia tena, mimi nakutangazia hautaumia tena. Praise the name of the Lord. Mtu ainue mkono aseme Jehova unanijua. Praise the name of the Lord. Sasa mama imani yake iliinuliwa kwa sababu ya vile Mungu alivyofanya. Imani yako hata kama imesabaratika, kuna muujiza Mungu atakutendea, imani yako itainuka tena. Na kazi ambayo Yesu Kristo anaifanya saa hii wakiwa na Roho Mtakatifu ni ku make sure ya kwamba imani yako imetoka chini na imeenda juu kabisa. Sema yes! Wakati mama aliona mtoto amefufuka, imani yake ikainuka. Machozi aliyokuwa anayamwaga yakafika mwisho. Praise the name of the Lord. Kinywa ambacho kilikuwa kinatoa sauti ya kilio, kinywa kikaanza kutoa sauti ya kicheko. Oh my God. Baria mwenzako haifai, mwambie utacheka mwezi huu. Mwambie licha ya hali zote utacheka. Mwambie utafurahia. Praise the name of the Lord. Mama akafurahi sana, akafurahi sana. Sasa sikia hii. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Wakati mtoto alikufa, watu walikuja na wakachanga pesa ya mazishi, na kwa sababu walikumbuka ya kwamba mama alikufiwa na mzee na wakaona amekufiwa na mtoto, waliokuwa wametoa wakati wa mzee shilingi 200, wakati huu walitoa shilingi 400 ndio wamtie mama nguvu. Twihamwe mwathani arogocwo. Waliongeza matoleo. Kwa hivyo mama akienda kuzika tayari kulikuwa na pesa zimebaki. Waliponunua sanduku na zile vitu zingine, kuna pesa zilibaki. Praise the name of the Lord. Mtoto alikuwa anaenda kuzikwa, nafikiria siku ya Saturday ama on Friday, na Monday ndio shule ilikuwa inafunguliwa, na mama hakuwa na pesa za kulipa karo ya shule. Praise the name of the Lord. Amen. Ile pesa ilitolewa mchango, ndio mama alienda kukiria nayo school fees siku ya Monday. Nĩ mũranyita? Kuna kitu Mungu atafanya juu ya maisha yako. Amen. Oh my God. Praise the name of the Lord. Pe Yesu shangwe na vigeregere. Ninayo testimony. Ninapoenda kumalizia ninayo testimony. Kuna kijana ambaye alikuwa wa hii church na sasa ni mzee. Wengi wanamjua, alikuwa anaitwa Gashui. Kuna watu wanakumbuka Gashui. Angĩkorwo Gashui koimaga itumbĩ-inĩ. Amen. Huyo kijana alikuwa wa hii church na anafanya kazi na machini hizi za mbao. Na wakati alikuwa anaendelea kufanya kazi na machini, machini nyororo ikakatika na ikamgonga hapa, ikampasua. Amen. Ikamgonga vibaya sana, ikampasua, ikamvuja vunja huko ndani, na akapelekwa hospitali. Kule alipelekwa akakataliwa, kasemekana aende Kenyatta. Akapelekwa Kenyatta bio bio. Walipofika Kenyatta wakapata watu ni wengi, aliwekwa tu hapo, anaendelea kumwaga damu, anaendelea hajielewi. Praise the name of the Lord. Amen. Kasema nipigiwe simu, nikapiga simu, tulikuwa pale chini, na akaniambia kwamba, nikaambiwa kwamba ako Kenyatta na ni hali, ako hali baya kwa sababu kumeenda.
Nikafikiria, nikauliza Mungu, hata nikikimbia na mimi si daktari, nitafanya nini? Bwana atukuzwe. Najua kuna mahali unaweza itwa uone afadhali wewe utumane. Amen. Kwa hivyo nikamtuma Mungu haraka, na ninaweza kuambia kwamba wakati wowote utasikia mtu yuko kwenye hatari, kabla ya kulia, kataa na uhai wake. Amen. Ĩra Ngai nĩ ndarega na muoyo wa, nimekataa na huo uhai wake. Sasa ushughulikie yale mambo mengine. Kwa hivyo nilikataa na uhai wake, alafu nikaanza kufikiria ni nani anaweza kunisaidia Kenyatta. Kakumbuka, oh, I have one of my friend ambao ninajua anajuana na watu Kenyatta. Kampigia simu nikamwambia, kuna ripoti imenipata iko hivi na hivi na hivi. Akaniambia usijali, wacha nikupatie namba ama nimpigie kwanza, ni daktari yako Kenyatta, nimpigie alafu nikupigie. Kampigia kamwambia kwamba mpasta wangu ako hivi na hivi na kuna hivi na hivi, na huyo mtu ako hapo kwa line. Praise the name of the Lord. Kasema apewe majina yake. Mimi nami nikachukua taksi bio bio, nikawa nimefika Kenyatta. Kufika tu Kenyatta hivi, mahali nilienda kuona huyo kijana alikuwa amelazwa hapo, ni damu tu inamwagika hapo chini, watu wanalia machozi, hakuna mtu wa kumsaidia, madaktari wanashughulikia wale wengine. Praise the name of the Lord. Lakini wakati nilifika, simu yangu kuingia tu Kenyatta ikalia. Kaulizwa, wewe ndiye Pastor Muiru? Nikasema yes. Kaulizwa, uko wapi na mgonjwa wako yuko wapi? Kamwambia niko hapa Kashot na mgonjwa wangu yuko hapa. Praise the name of the Lord. Amen. My friend, uamini usiamini, wakati huo mambo yote yalisimama Kenyatta. Mgonjwa wangu akachukuliwa akaingizwa hapo ndani. Madaktari kama 10 ndio walikuwa wanamshughulikia. Ikimalizika 40 minutes, alikuwa amepigwa picha zile zilikuwa zinahitajika, amefanyiwa kazi. Oh my God, there is God in heaven. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akahudumiwa na huyo daktari akaniambia kwamba usijali, huyu hata hatutampatia kitanda, aende nyumbani, akuje kesho asubuhi. Praise the name of the Lord. Wakamdunga mashindano ya uchungu, na imagine wale ambao wanaweza kumbuka, Gachui alipata accident siku kama ya Wene ama Tuesday hivi, na Saturday ndio tulikuwa tunaenda udhoni yake. Ni mũraigua andũ a Ngai? Praise the name of the Lord. Lakini wakati ambao nilikuwa pale Gachui akihudumiwa, nikaona jamii moja imeleta mama yao, amekosa mtu wa kumhudumia. Nikaona amerusha mateke, ametoa macho na ulimi, na hapo hapo mama akaaga. Praise the name of the Lord. Mimi nasema hivi, hallelujah. Wewe kabla hatari haijatokea, Mungu atakuwa amepanga vile atafanya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na Mungu atakupatia idea ni nini kinaweza kikafanyika, ni nini unaweza ukafanya, ni nani unaweza ukapigia simu wakati wa hatari. Maana sio watu wote wa kupigiwa wakati wa hatari. Naomba Mungu akupatie the right people, the right person, mtu yule ambaye simu yako tu itamtoa mtu kwenye shida. In Jesus name. Sema Mungu nisaidie. Sasa wakati ambao wale watu waliangalia huyo kijana, wakampiga picha, wakaangalia, wakasema amevunjavunjwa sana, kwa hivyo lazima awekwe chuma. Na zile chuma alikuwa awekwe zilikuwa za 150,000. Na saa hiyo wale wanaitishwa 150,000, hata hii 50 hakuna, wacha 100. Praise the name of the Lord. Gachui hayo na baba na kazi ile alikuwa anafanya haigemsaidia, lakini Mungu alifanya kazi. Watu wakachanga, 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 chuma zikapatikana. Amen. Na sisi tukaendelea na maombi. Nikaweka mikono yangu juu ya Gachui na nikasema ahame. Akakuja kwangu, alikuwa anakaa kwangu, wale wanajua. Anapikiwa na Mama Esther. Hallelujah. Tunamsaidia kila kitu. Hakuwa anaweza kukula, ni kusiagiwa matunda. Tukafanya hiyo kazi yote, bado tunamuombea. Kumbe nyumba ya mtumishi ina presence. Praise the name of the Lord. Kitanda nilichokuwa ninalalia wakati mwingine cha bedroom ya wageni, nilikuwa ninalala huko wakati mwingine. Akaja akalala mahali nilikuwa ninalala.
Malaika wakati alishuka akashindwa, kwani Mûirûrî ni mgonjwa? Malaika akashughulikia, kwa maana mtu ako kwenye kitanda cha. Praise the name of the Lord. Wakati tulienda Kenyatta apigwe picha awekwe chuma, daktari akasema wewe sio yule tulipiga picha ya kwanza. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akaambiwa ile mifupa yote ilikuwa inaonekana imevunjavunjika, yote imerudi iko sawa. Praise the name of the Lord. Gachui hakufanyiwa operation. Sasa swali letu lilikuwa chuma. Praise the name of the Lord. Na zile chuma zikachukuliwa na zikarudishwa kwenye kampuni mahali zilikuwa zimenunuliwa na wakarudisha pesa. Praise the name of the Lord. There is God in heaven. There is God in heaven. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo mchana wa leo nataka nikutangazie Yesu ambaye hukutana na mtu kabla, huyo ndiye atakutana na wewe na huyo ndiye atakutendea kabla. Praise the name of the Lord. Na kutoka leo in your life, usiogope, usijali, wewe sema kabla. Hata ukipewa deadline, wewe kumbuka kabla. Praise the name of the Lord. Wacha waandike deadline zao, wacha waandike vile wanataka, wacha waseme vile wanataka, lakini kabla. Na huo ndio muujiza utakaofanya kazi. Praise the name of the Lord. Mama alimaliza kulipia mtoto shule, pesa ikabaki. Kashindwa, hii pesa si ningenunua kitenge? Amen. Ninaona akinunua nguo kama hii ya Pastor Maggie. Praise the name of the Lord. Watu wakamuona na nguo mpya. Praise the name of the Lord. Na hawawezi endea zile pesa walitoa. Wakishatoa walitoa. Praise the name of the Lord. Mama ikawa nyumba haikuwa na TV, akanunua TV. This month kuna mambo Mungu ameniambia niwaambie. Kuna vitu vitafanyika maishani mwenu. Praise the name of the Lord. Mtanunua vitu ambavyo mkuwa mnafikiria mtanunua. Yaani bila budget. Praise the name of the Lord. Bila budget. Ambia mwenzako bila budget. Mwambie hii haujafanyia budget. Mwambie hii haujapangia. Praise the name of the Lord. Kuna vitu Mungu atawasaidia kununua na kupata na hamjapangia. Mama hakuwa amepangia, lakini Mungu alifanya kitu, mama akajipata na vyote alivyokuwa anahitaji bila kujua zitatoka wapi. Kumbe Mungu ndiye mume wa wajane, alipanga tu kampango. Oh my God. Mimi naweza taka uangalie mwenzako, mwambie Mungu tu atafanya kampango, mambo yako kutakuwa sawa. Mwambie tena, Mungu atafanya kampango, mambo yako yatakuwa sawa. Mwambie kampango tu. Hebu mwambie tena. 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 Haya, nimalize na hii. Unajua mimi naitwa man of testimonies. Man of test, na si testimony, testimonies. Esther akagojeka siku moja. Esther ni my first born, akagojeka. Wakati aligojeka, mimi nilikuwa na 15 bob kwa mfuko, na akawa serious kabisa. Na wakati huo nilikuwa nimeletewa maujumbe matatu na manabii tofauti ya kwamba wanaona saduku kwangu. Praise the name of the Lord. Wakati mtoto aliumia, aligojeka kabisa, akawa hawezi lolote. Ilikuwa saa kama saa 8 ya usiku. Nikapigia rafiki yangu simu wawili, nikawaambia, na huyo rafiki wangu mmoja alikuwa karibu nami, nilikuwa naishi Ruaka, akaja. Wakati alikuja akaniambia huyu mtoto lazima tumpeleke hospitali. Kapigia rafiki mwingine wangu, amen, ambaye tumeshasaidiana na yeye sana. Na huyo rafiki yangu ambaye ninaongea kumhusu ni mwenye hii plot iko hapa, ndiye mwenye hii na ndiye mdosi wa Mama Mwangi. Amen. Ambaye siku ya leo tuko na fundraising kule na tunaenda kusimama na wao. Sasa huyo mdosi ni rafiki yangu sana. Akaniambia kwamba Mûirûrî, huyo mama akaniambia Mûirûrî, saa hii ni saa 8. Tafadhali niombe security. Nikuje na gari tuchukue huyo mtoto tupeleke hospitali. Maana mimi nilikuwa na baiskeli wakati huo. Hallelujah.
Guys, usalimie mwenzako, mwambie Mungu atafanya kiondo. Haya, mama alikuja, tukachukua mtoto tumpeleke Gertrude. Wakaniambia twende mpaka Gertrude. Gertrude najua ni hospitali ya watoto wa matajiri. Muranyita. Kumbe no twitongo na twina thina. No tuingire iburi-inĩ rĩa andũ atongu. Amen. Na tujifunike nayo. Toto akachukuliwa na mimi na mama yake tukaenda Gertrude. Wakati tulifika Gertrude, mtoto hawezi chukuliwa kabla hamjalipa. Kwa hivyo tulipofika pale wakasema wanataka pesa. Na saa hiyo mtoto hata aongei, kanakaa tu hivi. Na oh, ni kama kameenda. Praise the name of the Lord. Kabla hawajafika pale, huyo mama akaniita, kaniambia kwamba Bishop, nilikuwa pastor, najua unaweza kuwa hauna kitu kwa mfuko na hiyo hospitali naijua. Mama akaingia kwa kibeti akanipatia 60,000 nikaweka kwa mfuko. Praise the name of the Lord. Kufika pale, yule mzee tulikuwa naye rafiki yangu anaitwa mzee Wajigi, anakuwa pale Ruaka na anashiriki kanisa la Evergreen iko hapa Lunda APCA. Mzee akawauliza, maisha ya mtoto na pesa ni nini kubwa? Wakamwambia mzee, tunakuambia utuambie unalipa cash, wacha maswali, ama unalipa na card. Amen. Akawaambia card iko sawa na cash iko sawa, mnataka nini? Amen. Mimi sasa nimefika, nimepata wanajadiliana, na ukumbuke niko na ngapi kwa mfuko? Yeah. Mzee akawaambia kwamba kama mnataka cash, akatoa akagogesha 100,000 hapo. Kabia semeni mnataka ngapi? Nilipoziona nikasema Ngai, andũ nĩ marĩ indo. Amen. 100,000 akagogesha hapo. Amen. Wakasema zile wanataka, kafanya hivi, akawahesabia, kawapatia. Mtoto akapelekwa. Wakati alipelekwa akadungwa sindano, akapewa madawa. Baada ya madakika machache mtoto akarudi na akaanza kucheka. Praise the name of the Lord. Kaambiwa after 2 days tumrudishe clinic. Huyo mzee akaniambia mpaka huyu mtoto apone ni mimi nitasimamia. Kumbuka niko na nini? Praise the name of the Lord. Nilirudi nyumbani nikiambia Mungu, hii haikuwa ugonjwa. Haka kalikuwa kampa. Praise the name of the Lord. Ebu ambia mwenzako Mungu atafanya tu kampango. Bwana atukuzwe. Kesho yake tukiamkia, wapendwa, kuwa nasikia joto. Haleluya. Ya kwamba hii familia inaweza ikakula chochote inachohitaji, maana Mungu ametenda. Kesho yake tulipoenda hospitali after hiyo, Esther akaambiwa kwamba ako sawa, akimaliza hizo dawa magonjwa yote yakadisappear. Utukufu mrudie Bwana, nikabaki na 60. Haleluya! Kwa hivyo leo niseme ya kwamba Mungu atafanya kampango, atafanya jambo. Praise the name of the Lord. Na zile pesa zako ungetumia kwa mambo mengine, Mungu atakataa. Kuna kitu kitafanyika. Hautaenda hasara, zako hazitaenda tu. Mungu atafanya kitu in the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya leo, shika hilo neno likusaidie, likuongoze in Jesus name. May the Lord bless you. Pastor Steve, karibu.